Al Layla TV.
Elimu ya uhakika.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan hamda wa shukrullahi shukran shukra. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika yeye ndiye ambaye katujalia mimi na wewe kuweza kutupa pumzi. Hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye katufanya mimi na wewe tuwe hivi. Hakika sifa kamilifu zote zimwelekee kiongozi wa umma Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ambaye kaja kupigania dini yetu, katutangazia Uislamu wetu, katufunza sisi na wale ambao wapo nyuma yetu. Ndugu yangu Muislamu, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zote. Tazama ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala, katuumba sisi na kutuweka duniani, katuleta hapa duniani ili tuweze kuwa na malengo. Lakini leo tuko wapi sisi? Leo tuko wapi mimi na wewe, kijana wangu? Kijana, kijana uko wapi? Baba yangu uko wapi? Babu yangu uko wapi? Leo ni mangapi tunayafanya ili kwa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala? Ni mangapi tunayafanya kwa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala? Sikiliza ndugu yangu Muislamu, maisha yetu haya yote, maisha yetu kwa ujumla yamesimamia katika ndoto ya kijana, yamesimamia katika ndoto ya kijana. Sikiliza kwa makini ili uelewe maisha yako yako wapi. Alikuwepo kijana mmoja ambaye kijana huyo alikwenda na kulala usiku. Alipolala basi kijana huyo akaota. Sikiliza ndoto aliyoota kijana. Kijana huyu alijikuta msituni, msitu mkubwa sana unaotia uoga. Ghafla kasikia mbio za kitu. Alipotizama nyuma yake akaona simba mkubwa, huku akimkimbiza simba huyo. Simba huyo anamkimbiza kijana huyu, simba huyo anamkimbiza kijana huyu, simba anamkimbiza jamaa, anakimbia, lakini anaona kuwa mbio za simba zinamkaribia. Kijana anakimbia, anakimbia. Kijana alipofika sehemu kwa mbele, simba anataka kumkaribia, akaona kuna kamba pale inabebea. Basi alipotizama ile kamba akajua lazima pale kuna shimo. Basi kijana huyo akakimbia na kuweza kudodea shimo lile na kuweza kudodea kamba ile, na huku akiteremka, akiteremka katika shimo. Alipokuwa anateremka katika shimo, huku roho yake inafurahika, anasema mashallah, tayari nimemkwepa simba. Pale pale akasikia kiumbe fulani kinapumua. Alipotazama chini akakuta nyoka mkubwa, ambaye nyoka huyo alifunua kinywa chake. Nifateni ndugu yangu Muislamu. Kijana yule alipoona vile akasema, Allah, siwezi nikashuka chini. Basi kijana akabaki ananing'inia kwenye kamba. Kijana ananing'inia kwenye kamba, kijana ananing'inia kwenye kamba, kijana anatizama simba haendi, anatizama simba haendi. Baada ya muda fulani kijana akaona kwamba labda simba saa hizi ameshakwenda. Kijana anapanda, anapanda. Alipokuwa akipanda, kijana akaona panya wawili. Baada ya kuwaona panya wale wawili, mweusi na mweupe, wanakula ile kamba, kijana kwa sababu ya uoga na kusema, akajifikiria akaona nikipanda kule hawa panya wawili wataweza wakamaliza hii kamba, alafu nami nikaanguka. Basi akili ya pili ikaja aweze kutoboa sehemu pembeni na pembeni. Alipokuwa anatoboa huku na huku, kijana alipotoboa upande mmoja, akingaliki tu anatoboa, basi ikatokea asali. Kijana yule alipoona asali akaanza kuilamba, akaanza kuilamba, akaanza kuilamba. Baadaye ile asali ikakwisha. Baadaye ile kamba kule, wale panya wawili walipomaliza kuila, kijana akaanguka ndani ya kinywa cha nyoka. Astaghfirullah. Kijana anatoka ndotoni, anaamka. Allahu Akbar. Kijana anasikia uoga, anajifikiria ni ndoto gani hii ambaye mimi nimeota? Ni ndoto gani hii ambaye mimi nimeweza nikaota hii ndoto? Kijana.
Kijana pale pale kabla hata alfajiri haijaenea, kijana akawa ameamkia kwa shekhe. Na baada ya kufika kwa shekhe, kijana akamuuliza, akamhadithia ndoto yote ilivyoendeka mwanzo mpaka mwisho, jinsi ndoto ilipoanza mpaka mwisho. Basi shekhe akamwambia, ewe kijana, hayo ndiyo maisha yako, hakika uliota maisha yako. Yule simba aliyokuwa akikukimbiza alikuwa ni mauti, umauti wako ulikuwa unakukimbiza, na ile kamba uliyofikia, ile kamba ilikuwa maisha yako, na pale ulipoona ile nyoka ilipokuwa wazi, na ile ndio kaburi lako. Na ulipokuwa ukiona panya wawili, mweupe na mweusi, basi ule ni usiku na mchana. Na ulipokuwa ukitoboa huku na kule ukatoa asali, ni namna jinsi wanadamu tunavyopotea, kwa sababu lilamba asali ukaisahau ya kwamba kamba hii, kamba ambayo uko ndani hiyo iko inaliwa, ukasahau ya kwamba kamba ulioishika huku juu panya wawili wako wanaila. Sikiliza ndugu yangu Muislamu, haya ndio maisha yetu, haya ndio maisha tunayoishi, haya ndio maisha ambayo tuko ndanimo. Jua ya kwamba, kaa ukijua ya kwamba hapa ulipo umauti unakufata, na ipo siku utafikia sehemu yako iliyoandaliwa kufia, na hakika utaingia kaburini. Utauona usiku unakwenda, mchana unakuja, mchana unakwenda, usiku unakuja, vinakwenda vinapishana. Labda wewe siku ambayo ulikuwa na programu yako ndo inaenea, lakini unasahau ya kwamba umauti unakusogelea, unasahau ya kwamba umauti unakukaribia. Muda ni muda, wewe unaweza ukafa. Allah amesema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaionja umauti. Sisi, mimi na wewe, tuko wapi kunako kujifikiria? Labda tujifikirie, labda tutakufa lini. Sikiliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kusali alfajiri, wakati yuko pamoja na Abubakar, Mtume akamwita, ya Abubakar taal. Abubakar akasogea, Mtume akamuuliza, ya Abubakari, ewe Abubakari, hivi wewe katika maisha haya dunia unajipa wakati gani wa kufa? Basi Abubakar akasema, hakika mimi najipa ya kwamba sijui ya kwamba hata sala ya adhuhuri ndaisali. Mtume alimtizama. Unajua Mtume alimwambiaje? Mtume alimwambia, hakika mimi wakati naojipa kuishi duniani sijui hata kauli ambayo niko natoa ya kwamba ndaimaliza. Ya subhanallah, enyi waja wa Allah, hivi mimi na wewe, kijana anajipa wakati ya kwamba bado hajaoa, bado hajazeeka. Mzee anajipa ya kwamba bado hatatembea kwenye fimbo. Mtoto anajipa bado hajakuwa, lakini hatujui hakika umauti uko nyuma yetu, muda ni muda tutakufa. Walakin tutizame, tusiwe ule kijana ambaye alijikuta na asali maisha yake yote yakaisha bure. Hivi mimi na wewe tunajua lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kutuleta duniani? Hivi hili lengo tunalijua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini katuleta hapa duniani? Allah amesema katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakika mimi Allah sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waweze kuniabudu. Wewe unaifanya hiyo ibada? Wewe mja wa Allah, ibada yako iko wapi wewe? Wewe mja wa Allah unasali, hebu jiulize, Allah amekuleta ili uweze kufanya ibada, lakini je, ibada unaifanya? Ibada zipo nyingi. Wewe unafanya dhikri, wewe unasali, wewe unaswaumu, wewe unafanya nini wewe? Hebu jiulize, wewe katika dunia hii unafanya kitu gani? Waja wa Allah, tumemkimbia Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika tumemkimbia Allah subhanahu wa ta'ala, Ni mangapi Allah amekupa? Tazama Allah kwa kutupenda, tazama Allah kwa mahaba aliyonayo kwetu. Uwe unasali uwe hausali, Allah anakupa riziki. Tazama haya yote, tuko wapi sisi waja wa Allah? Hakika tumepotea. Turudi kwa Allah, turudi kwa Allah. Hakika kwa Allah ndipo tutakapopata maisha bora mazuri. Hivi jifikirie, unapenda maisha ya dunia sana, unapenda maisha ya dunia sana, wanawake unawapenda, pombe unaipenda, hali ya kuwa Allah ameviharamisha. Hebu jifikirie vilivyokuwa peponi, jifikirie mambo ya peponi. Allah kuchoka, Allah aliona nilikiumba kiumbe mwanadamu mwanamume, Allah akatuumbia mahulaini wa peponi, vibinti vizuri. Kila binti ambaye, kila mmoja ambaye ataingia peponi atakuwa na binti, atakuwa na mwanamke hulaini wa peponi. Allahu akbar! Mama yako aidha mke wako naye akiwa peponi atakuwa mzuri zaidi ya hulaini, atakuwa mzuri zaidi ya hulaini. Hebu tafakari ndugu yangu Muislamu, haya je, utayakosa wewe? Haya je, hauyahitaji wewe? Uende sehemu ambapo kuna furaha. Wewe si unataraji furaha muda wote, lakini uko wapi? Uko wapi? Unajielekeza wapi kijana? Baba yangu, babu yangu, turudi kwa Allah. Hakika kwa Allah ndiko kuna shifaa. Madhambi tunayofanya ni mengi, maasi tunayofanya ni mengi. Tukumbuke lau Allah katuletea nini duniani. Tukumbuke lau Allah subhanahu wa ta'ala kitu gani katuleta hapa duniani tufanye. Allah ametuomba ibada, hakutuomba tuanze asubuhi msikitini mpaka jioni msikitini. Allah muda wote ule utakaopata uko unafanya kazi yako, unamtaja Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allah anapenda, inatosha, inatosha. Mida ya swala inaenea kidogo tu, dakika 10, 15 unasali, unarudia kazini kwako. Tuko wapi mimi na wewe kwenye swala? Tuko wapi mimi na wewe ndugu yangu Muislamu? Wallahi, change your behavior, tubadilishe tabia zetu. Badilisha tabia yako ndugu yangu Muislamu, badilisha tabia yako kwa ajili ya Allah. Wabillahi tawfiq. Salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Layla TV. Elimu ya uhakika.